Sasa nawauliza ninyi, inawezekana si wewe umefanya hivyo, labda umeenda hospitalini kufundishwa kliniki, labda umempeleka binti yako, au umesikia mafundisho. Ni mbinu zipi zinatumika kama mama ili mama uweze kupata watoto wachache kwa mfano? Maana vinginevyo unaweza ukapata wanane wangapi. Sasa kwa mfano wale wanaotumia wawili, mnapoenda kule kliniki wanawafundisha mbinu zipi? Akina mama sasa hapo itabidi mnisaidie. Ukiongea sio kwamba hizo mbinu unazitumia. Tumeelewana, usije ukawa na hofu. Sawa? Karibuni.
Kuna vitanzi na sindano.
Aha, kuna vitanzi na sindano.
Sindano.
Kitanzi ndio kinatumikaje? Sindano unachoma sindano, hiyo ni rahisi. Kitanzi wanafanyaje? Wanafanya operation fulani?
Kuna namna ya kufanya unavyoweka
Unapewa kitanzi.
kwenye mji wa uzazi.
Au unaweka kitu fulani kwenye mji wa uzazi, sawa? Kwa maana yake mimba haiwezi ikafanya nini? Ikatungwa. Unaona? Sawa? Sindano ni wazi, ni dawa fulani ambayo utapigwa na inakaa mwilini. Unapigwa sindano mara baada ya muda gani? Haya, miezi mitatu unapigwa sindano. Kumbe lengo lake vile vile na yenyewe ni dawa fulani ambayo ikitokea mwanamume akakutana na mwanamke, ile mimba inayotaka kutungwa, ile sindano iliyopigwa, ile dawa, maana yake itaua zile mbegu, kwa hiyo haziwezi zikatungwa mimba. Yaani lengo la vidhibiti mimba vyote ni kuua ile mimba ambayo ingelitungwa, ila sasa ni kwa namna tofauti. Vitanzi hivyo vinawekwa kwenye mji wa kutunga mimba, sindano inapigwa sindano moja kwa moja, nyingine vidonge vya kumeza vipo, halafu vijiti vinawekwa wapi? Mwilini, sehemu fulani ya mwili kama ka operation kadogo vinawekwa. Kwa vyote hivyo vinatoa ni kama dawa fulani inaingia kwenye damu, mfumo wako wa damu, kusudi mimba itakapo mbegu ya kiume na yai la mwanamke vitakapokutana. Naonaje fulani ukichukulia kutoka kwa huko ikawa moja kwa moja?
Jua.
Asubuhi utakuwa na Facebook, uona kwa kila kama inakuwa eweka huko kwenye Facebook itakuwa rahisi zaidi.
Aya, nikuwekee hapo.
Hata ukiweka pale hamna shida. Sawa. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo la hivyo vyote mlivyovitaja na vingine ambayo havijatajwa ni kuua ile muungano wa yai, mbegu ya kiume na yai la kike itakapokutana. Njia nyingine wanayotumia pengine, kuna nchi nyingine kama India na wanaume vile vile wanafanyiwa. Tena India ni mbaya zaidi, maana yake unapigwa sindano, maana yake mwanamume inabidi wewe umeshasema kwamba hapa sitaki kuzaa tena. Maana yake ukipigwa sindano tena hutakuwa na uwezo wa kuja kuzaa tena. Tumeelewana? Na yenyewe ipo hiyo. Kwa zote hizo ni vidhibiti mimba. Mipira mbona hamuisemi? Na yenyewe ni vidhibiti mimba. Unajua vidhibiti mimba kwa Kiingereza kama kinataka kuumba au kuumba. Kontra ni kinyume chake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya uumbaji mtoto asiwepo, asitengenezwe. Kwa hiyo maana ya vidhibiti mimba hivyo. Kwa kimsingi mipira ya kiume au mipira ya kike au kwa jina mashuhuri nakuta watu wanasema condom. Condom na yenyewe ni vidhibiti mimba, na hiyo inatumika sana pia hasa kwa upande wa wanaume. Tumeelewana? Naam.
Kuna njia nyingine nilijifunza shuleni kwamba mwanaume mirija ya kupitisha mbegu za kiume ikikatwa katikati afu mpira.
Haya ni sawa. Kwa sababu ukiangalia mirija ya mwanamume huku ya uzazi, anachosema ni kweli. Huyu bwana mdogo anafundishwa shuleni, wamefundishwa shuleni kwa sababu ni elimu inatolewa, ile mirija basi inakatwa. Kwa hiyo kama ni mbegu ya kiume inabidi mahali ije iende itoke, ikifika mahali inakuwa kama pamekatwa. Kama bomba la maji, napeleka maji, ningepeleka maji hapa nikuta hapa inakuwa limekatwa, kwa hiyo haiwezi. Hiyo ni kama alivyosema bwana mdogo, ni sawa, ni kama kuhasiwa kimsingi.
Kama kwa sio kwa nani. Kwa hiyo maana yake kwa kufanyia mwanamume ujue sasa ndiyo mwisho. Au wakisema kwamba wafunge baada ya muda waje wafungue, inaweza ikawa imepitiliza. Tumeelewana? Kwa kifupi tukubali kwamba hizo ni njia mbalimbali. Kwa hiyo faida zake wanawafundisha kwamba faida zake ni nini za kutumia hivyo vidhibiti mimba katika ujumla wake. Faida zake. Dada, naona unatabasamu, nataka kujibu bila shaka. Karibu dada.
Wanasema ukitumia vidhibiti mimba kama mtoto anakuwa na afya.
Naam. Ukitumia vidhibiti mimba mtoto anakuwa na afya. Unataka kusema nini?
Yaani hivi ukitenganisha, kwa mfano ukitenganisha watoto.
Ah, ya sawa. Kupanga ndio mpango wa uzazi mama. Kwamba umepata mtoto, sawa. Sasa unaweza baada labda ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu unaweza kupata mtoto mwingine, hata kabla ya hapo inawezekana. Ila sasa kwa vile pengine wewe mwanamume na mwanamke hamwezi mkajizuia, inabidi muendelee kukutana. Mkikutana mimba haitatungwa kwa sababu kuna vidhibiti mimba, na hivyo mnaweza mkaamua mtoto mmoja na mwingine iwe miaka miwili hata mitatu au minne. Ndiyo hoja yako. Kwa unaona faida wanayowafundisha ni kwamba kutumia vidhibiti mimba, nafasi kati ya mtoto na mtoto inakuwa ya kutosha, kwa mtoto anakuwa na afya. Utamnyonyesha miaka miwili kama unataka, hata mitatu kama anapenda ziwa lako bado na bado haina shida. Faida nyingine wanayowaambia hapa nyinyi ndio mnavijua, mimi sivijui hapo, najifunza kutoka kwenu. Ni hiyo tu. Hakuna faida nyingine ya kudhibiti mimba. Rose, unajikuna au unataka kutoa jibu? Naam.
Nataka nitoe jibu.
Sio jibu eh?
Mimi ninavyosikia kwenye redio
Sawa, ndio kwenye TV, magazeti.
wanasema kwamba ukitumia hivyo vidhibiti mimba ni kwamba unasaidia kuongeza uchumi wa familia.
Kivipi?
Kwa sababu ile ndo tunarudi kule mwanzo kwamba ukiwa na watoto wachache kwamba unakuwa utumie hela nyingi, kwa hiyo hela nyingi unatumia kuwekeza katika kuongeza uchumi wa familia.
Kutumia kuongeza uchumi wa familia. Kwa unaona kiuchumi sasa, huyu ameenda kiuchumi. Yule wa kwanza sababu ya watoto unawatenganisha kiafya inakuwa nzuri, lakini sababu ya pili kiuchumi. Naam, sababu nyingine, faida nyingine wanayosema, wanayowaambia, aha, kupata watoto kwa muda unaohitaji, na yenyewe ni wana kwamba ndiyo faida yake, kwamba sasa hivi sihitaji mtoto. Kwa mfano mwaka kesho kutwa ningependa niende masomoni. Kwenda masomoni sasa na mimba au na mtoto, hapana. Ngoja nitumie mimba miaka kama mitatu, minne, mitano, alafu nikimaliza basi ndio naweza sasa nikaachia nikapata mtoto. Sawa? Nyingine ya mwisho. Haya, twende kwenye hasara. Hasara wanazowaambia ni zipi za kutumia vidhibiti mimba? Kuna hasara wanawafundisha mnapoenda kliniki au mnavyosikia kwenye vyombo vya habari.
Hawasemaji hasara, hawasemi hasara, kuna huko kuna madhira madogo madogo.
Hawasemi hasara. Aha, unaona? Unaona wale wajanja hawasemi hasara, ila wanasema madhara madogo madogo.
Madogo madogo.
Kwa Naam? Kama maudhi fulani na menyewe madogo madogo. Unaona walivyo wajanja, kwa sababu wakionyesha upande wa pili ambao ni mbaya, maana yake utastuka, si ndio? Lakini sasa narudi kwenu. Kadri ya uzoefu wenu mnapokuwa, kwa mfano nyie akina mama mnaongea, au nyie wanaume mliooa, wake zenu labda wanatumia vidhibiti mimba, au watoto wenu labda wanatumia, wameshawaambia kwamba kuna madhara hayo madogo madogo au makubwa makubwa, na kama yapo ni yapi? Naam dada,
Unaweza ukapata saratani ya kizazi.
unaweza ukapata saratani ya kizazi, inawezekana. Hiyo mliosema vitanzi, wanaweka vile vitu vile vidhibiti mimba kwenye mji wa nani wa uzazi. Kinachofanyika, kile kitanzi kinachowekwa kwenye mji wa uzazi masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka, kinakuwa kinatoa Kama mionzi fulani au sumu fulani. Na hicho kitanzi unaweza ukakaa nacho miaka 2, 3, 4, 5. Sawa? Hicho ni kitu ambacho hakipaswi kuwemo kwenye tumbo lako. Tumbo lako inabidi libaki likiwa huru. Ni kama mnavyoona tunavyotumia dawa, sijui nauma malaria natumia dawa sijui na nini. Mwili wako haupaswi kuwa kutumia dawa hizo. Vile ni vitu ambavyo vina madhara kwa mwili. Sasa hicho kitu kinapokaa mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, piga geuza ujue kwamba kina nini? Kina madhara. Hii njiti unazofanyiwa operation hizo na nini, ile sumu ya kile kinani kidhibiti mimba inaingia moja kwa moja kwenye damu. Kwa tukubali lazima itakuletea madhara fulani. Aha, nyingine dada,
Kwa mwanamke inaweza kumsababishia yani ule mzunguko wa damu au wa hedhi kubadilika.
Ndio. Kwa mwanamke inaweza ikasababisha ule mzunguko wake wa hedhi au wa damu kubadilika. Kwa nini unabadilika? Kwa sababu zile chemicals zinazoingia kwenye damu yako zinaharibu ile utaratibu wa kawaida wa mwili, kwa sababu ni vitu vigeni vimeingia mwili wako. Kwa lazima hiyo, wapo wanaopatwa hiyo. Nyingine ndio nataka kusema hiyo. Nyingine, karibu kaka. Kuna wanaonenepa sana au kukonda sana. Ni kweli hiyo. Kuna wanaonenepa sana au pengine kukonda sana. Ya, ipo hiyo pia. Yote hayo ni madhara. Nyingine,
Ongezeko la idadi kubwa ya watu wa makamu kuliko vijana duniani au kwenye nchi husika.
ongezeko, rudia tena, ongezeko
La idadi kubwa ya watu wa makamu kuliko umri wa vijana, idadi ya vijana.
hoja yako sijaipata vizuri. Frate, unaweza unaionaje? Naam, Frate.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Nafikiri kaka atakuwa amechanganya. Basi na mimi naongea kama mtetezi wa uhai, mwanachama wa utetezi wa uhai. Hapo tunaongelea yani tuseme negative za kutumia vidhibiti mimba ambazo wameshataja watu wengine, labda subiri kwanza. Kubadilika kwa mzunguko wa damu, hata pia kuharibika kisaikolojia, kwa maana unapingana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi ukabaki salama vile vile. Wewe utafurahia kwamba uwe free kufanya mambo yako, lakini kisaikolojia hutobaki salama. Lakini madhara mengine ambayo ni makubwa wakati wa mzunguko wa hedhi, unaweza ukawa unapata na damu zinazotoka zinatoka za mabonge mabonge makubwa, na wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza mbona mzunguko wangu umetokea mara tatu mara nne kwa mwezi. Sababu ni hata upaswe kujiuliza, yani unapaswa kujua tu mambo uliyoweka kule mwilini ambayo hayahitajiki ndio yanasababisha hayo yote. Lakini vingine hapo alikuwa ameshasema kaka, kuongezeka kwa mwili au kukonda. Wakati mwingine unakosa hamu kama upo kwenye familia. Sasa nazungumzia walio kwenye familia, hamu labda ya kukutana na baba, yani kwa maana ni mama ndio anafanya hivyo, kumbe hamu ya kukutana na mama. Na wakati kukutana na baba, na wakati mama akikutana na baba anapata maumivu makali. Upaswe kujiuliza kwa nini siku hizi naumia, labda uanze kutafuta tena mafuta mengine ya kufanyeje kusudi usiumie. Sababu ni hiyo, sababu unatumia vidhibiti mimba.
Asante sana. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kwenye hiyo pointi nilikuwa nataka kuongelea hivi, pale ambapo tunapokuwa wanatumia watu hivi vidhibiti uzazi, unakuta idadi ya watu wanaozaliwa inakuwa ni chache kwenye nchi husika. Kwa hiyo hivyo basi wale idadi ya watu wazima inakuwa ni nyingi sana, ambapo nguvu kazi ya taifa inapelekea nini? Kupungua.
Ni madhara ambayo sasa ni yamesemeka.
Na pia unaweza kukuta madhara mengine ni pale ambapo kwa mfano mwanaume ametumia hizo njia, inaweza ikampunguza uwezo na anaweza asiwe na uwezo wa kupata mtoto, hivyo muwezeshe hivyo.
Sawa. Sasa sana. Ndio. Kwa ufupi tunaweza angalau tukaachia hapo. Sasa kimsingi kama mmegundua madhara yake ni makubwa kuliko faida. Umeona? Ehe, ila hayo ndio wanawaambia kwamba ni mambo madogo madogo, si ndio? Nini? Hawayasema tu kuyasema. Hawayasema hata kufanya nini? Kuyasema.
Lakini ni mengi sana. Wengine unakuta kweli wamenenepa, yaani kama tulivyotaja, madhara ni makubwa sana. Wanaume wenyewe hawana shida hiyo. Kwa hiyo mnapokubaliana au sio hamjakubaliana, anayepata madhara ni mwanamke. Mwanamume atapiga misere yake tu, hana shida.